To benefit 2,100 families. We are further engaging landowners in Kagaa and Kiwandani in Kilifi County, Machungwani in Taita Taveta County, Barbat and Wa in Kwale County, Kitangale and Kibusu in Tana River County, and Zum Zum, Tatini, Alidina, and in Mombasa County. And I want to announce to the people of Kwabulo, right here in Nyali, that shortly I will be issuing your title deeds because we have concluded negotiations on the same. These efforts will enable us to issue title deeds to 200,000 households. About a million people will be issued with title deeds once we conclude the exercise we are beginning today of subdividing all these lands that I have said to benefit and secure families, their settlement, and their land ownership. Land should never be a source of perpetual conflict. It should be a source of prosperity. It should create jobs, attract investment, strengthen communities, and expand opportunity. As government, our collective objective is therefore not merely to resolve disputes of the past, it is to create a stronger foundation for the future. The work ahead remains significant. Additional parcels of lands continue to be identified for settlement, and further engagement with communities and leaders remain necessary. But as our intention is clear and our commitment firm, the era in which families lived as squatters and strangers on their land they have occupied for generations is and must come to an end. The chapter in which certainty and security, the chapter in which uncertainty and insecurity defined the lives of our people is and must come to an end. Our promise to the people of Kenya, and specifically those in the coast region, is straightforward. No deserving Kenyan should continue living in fear on land they call home. We will continue working until justice is delivered, dignity is restored, and every citizen has an opportunity to build a safe and secure future. Sikizeni ndugu zangu, Pwani hoye! Pwani hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Leo ndugu zangu, hatujakuja hapa mambo ya siasa, mnanielewa? Leo tumekuja hapa mambo ya maisha ya watu wa Pwani. Shida, tatizo la mambo ya uskwota, tatizo ya mambo ya watu ambao wanaishi katika mashamba ambao wako hatarini ya kufukuzwa, hatarini ya kuwa evicted. Haya ni mambo ambayo yanaweka familia nyingi hofu nyingi wakati wanaishi, na ndio leo nimefika hapa ili tukomeshe kabisa janga hili la uskwota sehemu hii ya Pwani. It is a commitment I made, and it is a commitment I have every intention to make sure that I deliver, kwa sababu haya ni mambo yamezungumziwa siku nenda siku rudi. Leo nikisimama hapa kwenu, nataka niseme hivi, watu wa Mbaruku pale Kwale, tuko na watu zaidi ya 3,000, familia 3,000. Tuko na mashamba familia nyingi. Jumla ya hizi mashamba nimezungumzia hapa ni familia 200,000 ambao wamekuwa wakiishi kwenye mashamba ambao wengine wako na title deeds. Na mimi wakati niliwaita hawa ndugu zangu watatu, na nataka niwasimamishe, Mheshimiwa Jeffa Kingi, Mheshimiwa Hassan Joho, Mheshimiwa Salim Mvurya. Hawa jamaa watatu niliwaita nikawaambia, ndugu zangu, ninyi nataka muwashirikishe governors wetu wote, na nataka nimshukuru Mheshimiwa Mung'aro, nimshukuru Mheshimiwa Dado kutoka kule Tana River, nishukuru gavana wa Lamu, nishukuru gavana wa Kilifi, gavana wa Mombasa, gavana wa Kwale, gavana wa Taita Taveta. Niliwaeleza hawa ndugu zangu watatu, mtafanya kazi hii na mimi, na nawasihi na waomba muwe viongozi. Leo nasimama mbele yenu kusema hawa viongozi ni mashujaa, muwapigie makofi jameni. These brothers, hawa mandugu, niliwaeleza siasa tuweke kando, mirengo tuweke kando, tupange mambo ya watu wa pwani kwa pamoja. Na niliwaeleza hawa ndugu zangu wawashirikishe wabunge wote. Mimi nasimama hapa kuwaambia wabunge wetu, asanteni sana kwa ushirika wenu. Mwapigie wabunge hawa ndugu zetu jameni. I want to ask all the members of parliament. Mara nyingi nimekutana na hawa viongozi, mara nyingi nimefanya mkutano wa faragha na hawa viongozi, mara nyingi nimeketi na hawa viongozi. Wengine wenu hamkujua tunafanya mambo gani. Leo tunasimama hapa mbele yenu, mimi na hawa viongozi, mawaziri wetu, spika wetu Bwana Kingi, magavana wetu na wabunge, kuwaeleza ya kwamba leo tunasimama mbele yenu kuwaambia ya kwamba tatizo la mambo ya ardhi ya pwani sasa tuko na jibu ya hiyo tatizo. We now have the land answer to the land question that has troubled this coast for years. Asanteni sana ndugu zangu, mnaweza keti chini. Sijui kama tunaelewana jameni. Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe bwana. Hawa jamaa wameshirikiana pamoja na mimi. And I told them, hawa viongozi niliwaeleza jambo ambalo lilielezwa na Martin Luther King. I told these leaders, brothers and sisters, what Martin Luther King said. Martin Luther said, we must learn to live together as brothers and sisters, or we will perish together as fools. Mimi sijasema kuna mtu mjinga. Nimesema yale Martin Luther alivyosema. And I want to thank these brothers. Waliamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tutashirikiana pamoja, sio kwa sababu ya mtu fulani, lakini kwa sababu ya watu wa pwani. And I want to say in front of this great multitude, to my brothers here, thank you very much for closing ranks, for working together, for being united so that we can deliver on this most consequential assignment given to us by the people of Coast Province to sort out the squatter problem, to sort out absentee landlords. And I must say this, tuko na wananchi pia, na mimi nataka niwashukuru wale tuliwaita absentee landlords, wamekuwa na title deeds, wako na eviction orders, wako na mambo mengi, lakini wakati tuliwauliza ya kwamba tutatue tatizo hili kwa njia ya amani, kwa njia ya mazungumzo, pia na wao walikubaliana na mimi, wakakubaliana na sisi. Mimi najua wako hapa, wengine wao, tafadhali msimame. These are great people. Tuwapigie makofi jameni hawa wangwana. Hawa wangwana wamekuwa wazalendo wa taifa letu la Kenya. Wameamua ya kwamba Mashamba ambao wamekuwa nazo, wako na title deeds, wako na eviction orders, wako na mambo yale mengine yote, lakini waliamua tatizo ama suluhisho haitakuwa kwa mashindano na kupigana na kupelekana makotini. Suluhisho iko katika mazungumzo ya umoja na kutafuta vile tunaweza kutatua tatizo hili. So let me say this. Mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Na leo hapa haya mashamba yote ambayo nimeyasoma hapa tayari tumepatiwa hati miliki. We have title deeds. Ile sasa tutafanya kutoka hapa, ile tutafanya kutoka hapa leo, I am instructing the Ministry of Lands waende sasa wakatekate mashamba haya yote, kila mtu apimiwe shamba yake ndani ya siku 90, 90 days, ndani ya siku 90 mimi narudi hapa kutoa hati miliki 200,000 ya hawa wananchi. Wananchi milioni 1 watakuwa na hati miliki. They will call home a place they live today. They will stop being squatters. They will stop being strangers. They will be owners of land, homes to their children and to the future generations that they will give and bequeath these properties. Tumeelewana? Pwani hoye! Pwani hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba
Hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la